Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala atafuatia Mheshimiwa Daktari Alfred James Kimea. Mheshimiwa Santieli Eric Kirumba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa muda na mimi niweze kuchangia hotuba ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, nitoe pongezi kwako Mheshimiwa Waziri, lakini naibu katibu mkuu na naibu na watumishi wote wa Wizara ya Maji. Naiona dhamira yenu kama wizara na watendaji wa wizara hii kuhakikisha miradi yote mlionayo na Watanzania wote waweze kupata maji safi na salama ya kunywa. Lakini tunakubaliana sote kwamba changamoto ulionayo Mheshimiwa Aweso, pamoja na dhamira hiyo ulionayo, hela hazipo. Na kwa kujidhihirisha hilo ni kwamba safari hii badala ya wizara kupanda ili tuende tukapate maji kwa Watanzania na miradi mingi iweze kutekelezeka, wizara imeenda kushushiwa budget. Sasa hapa mimi napata kizungumkuti. Hii miradi iliyokuwepo ambayo haikukamilika na miradi inayokuja tunakwenda kuikamilisha kwa namna gani kama bajeti inashuka? Serikali watanisaidia. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nizungumzie swala la uhaba wa maji kwenye mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukizungumza ofisini, bungeni, katibu mkuu na watendaji wako. Dodoma tunaomba Mheshimiwa Waziri muiangalie kwa jicho la kipekee. Dodoma pamoja na ukame wake, lakini bado tuna maji chini ya ardhi Mheshimiwa Waziri. Kati ya mkoa leo Mheshimiwa Waziri ambao wako chini kwenye swala zima la maji ni mkoa wa Dodoma. Na kwa mkoa wa Dodoma pia Mheshimiwa Waziri, ambao watu wako chini kwenye swala zima la upatikanaji wa maji, ambao na wewe ulifika ni wilaya ya Chemba. Umeenda kwenye vijiji viwili Mheshimiwa Waziri, wamama wakakulilia, wakakwambia Mheshimiwa Waziri tusaidieni maji, tunaombeni maji. Mheshimiwa Waziri, wananchi na wanawake ambao mama zetu, dada zetu na shangazi zetu na bibi zetu wa wilaya ya Chemba tunafukua maji kwenye mito ya mchanga. Leo mvua ikikauka, ikiisha mwezi wa 9 wa 10, yale maji yamekauka ardhini pale kwenye ile mito, hawa watu hawapati maji. Mmekuwa mkitupa miradi ambayo haitekelezeki Mheshimiwa Waziri. Tuna visima 10 mlitupa 2022 imepita kavu, 2023 imepita kavu. Tunashukuru tumeona safari hii umetuingiza kwenye P4R. Pay for the Rise. Tunashukuru mmetupa, lakini umetupa miradi 7 tu Mheshimiwa Waziri. Tunaomba utuangalie wilaya ya Chemba, hali ya ukame ni ngumu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kutoka hiyo miradi 7 uliyotupa tunakushukuru, na wewe unausema kwamba asiyeshukuru kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Sisi kidogo hicho tunakushukuru, asante, lakini tunaomba utuongezee miradi Mheshimiwa Waziri. Hali ni ngumu. Tegemeo letu ilikuwa ni mradi wa Farkwa. Mradi wa Farkwa haueleweki Mheshimiwa Waziri, hata wewe mwenyewe kwenye wizara yako, kwenye hotuba yako umesema maneno mengi, lakini hitimisho lako mkandarasi atakapopatikana lini? Lini tunampata Mheshimiwa Waziri? Kwa hiyo nikuombe miradi ya P4R ambayo tunaamini inaweza kutuokoa, tusaidie, tuongezee miradi angalau tufike hata 20, na kuomba angalau tufike 20 Mheshimiwa Waziri. Na ukija hapa uambie wanachemba kwamba angalau tutawapa hiyo miradi 20 kutoka hiyo 7 tufike 20. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia tunashukuru mradi wa miji 28, sisi pia ni wanufaika na ulisema. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia kumekuwa na changamoto kidogo, walikuwa wanasuasua. Tunashukuru saa hizi mkandarasi yuko site na kazi anafanya. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na ushauri kwenye huu mradi. Kulikuwa na uchimbaji wa visima kwenye maeneo mbalimbali ili tuweze kuchimba kisima, kujenga tenki na kusambaza kwenye eneo husika. Lakini wameenda changa pale sana. Kwa ninachotamani kushauri kwenye mradi huu, niombe yule mkandarasi waendelee kuchimba maji pale kama yanaweza kupatikana, tupate hata visima 4, tujenge Tenki kubwa pale Chemba mjini, ili sasa maji yale yasambazwe kwenda Chambalo, yasambazwe na kwenda Gwandi, badala ya ile mkono unataka kwenda kuchimba hivyo visima kwenye kila kijiji. Kwa niombe muone namna gani mkandarasi mnampa maelekezo ili aweze kufanya hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa natamani kulisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la mitambo ambayo tuko nayo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba mitambo iliyokuja ya uchimbaji wa mabwawa ile mitano, lakini na mitambo ya kuchimba visima. Tunaomba RUWASA mkoa wa Dodoma, tunaomba hilo gari Chemba lianze kwa Chemba. Hali ni mbaya, maisha ya wanawake wa wilaya ya Chemba, Mheshimiwa Waziri, wakina mama ikifika mwezi wa 9 wanafukuzana kwenye milima kwenda kutafuta maji. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, ni swala zima la wakandarasi wetu. Mheshimiwa Waziri, wakandarasi wetu wa ndani wanafanya kazi kubwa sana na ndio wasaidizi na ndio waokozi ndani ya taifa letu, lakini kumekuwa na changamoto ya malipo yao. Kwa nini hao watu wanafanya kazi hamtaki kuwalipa? Serikali kuna shida gani? Awali mlisema fedha zinatumiwa vibaya, kwa hiyo mkandarasi afanye arise certificate ipelekwe. Wamepeleka certificate, watu wana miezi 6, watu wana miaka 2, wengine wanauziwa nyumba, watu wanakufa, watu wana yao wakidai mnawaambia sio wazalendo, na wakiomba miradi mnawanyima eti kwa sababu wamedai fee charge ya ucheleweshaji wa kulipwa fedha. Lakini tukiangalia wakandarasi wa nje, Mheshimiwa Waziri, mnawalipa. Sasa kwa nini watu hawa tunawafanyia namna hiyo? Hawa ni wakwetu, hawa watu fedha yao. Na ukiangalia Mheshimiwa Waziri, wakandarasi wa nje wanaokuja kufanya kazi hapa nchini kwetu tunawapenda na tunatamani watufanyie kazi. Wakija kwenye mikataba yetu tunasaini mikataba wa mafundi wao, kila kitu ni cha kwao, mpaka mabomba na kila kitu wanaleta wao. Wanachochukua kwetu ni vibarua tu ambao wanawalipa shilingi 3,000 kwa siku. Lakini huyu mkandarasi wa hapa, Mheshimiwa Waziri, kila kitu atanunua hapa ndani. Tutakusanya kodi kwa wakandarasi wetu. Lakini kwa nini tunawafanyia haya yote, Mheshimiwa Waziri? Tunaomba wasaidie wakandarasi wetu ambao wameraise certificate ziko wizarani kwenu ama ziko Wizara ya Fedha. Tunaombeni muwasaidie wapate hizo fedha ili waweze kukamilisha miradi, wananchi wetu wapate maji safi na salama, lakini pili na kodi iweze kulipwa kwa wakati, nchi yetu iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante. Asante. Mheshimiwa.